I'm good for a while. I'll talk more, laugh more, sleep and eat normally. But then something happens. Like a switch turns off somewhere. And why am I crying? And all I'm left with is the darkness of my mind. But each time it seems like I sink deeper and deeper, and I'm scared, terrified that one day I won't make it back up. It feels like I'm gasping for air, screaming for help. But everyone just looks at me with confused faces, wondering what I'm struggling over when they're all doing just fine. It makes me feel crazy. What the hell is wrong with me?
Anaitwa Michelle Amuli au kwa jina ambalo lilikuwa maarufu sana alikuwa analitumia ni Moana. Na huyu ni miongoni mwa wale wasichana wawili waliopoteza maisha ambao walifariki katika ajali mbaya ya gari iliyotokea Jumapili ama alfajiri ya Jumapili, ambao pia ilisababisha kifo cha mfanyabiashara maarufu sana wa nchini Zimbabwe, Genius au Ginimbi. Kwenye hiyo ajali walikuwepo Michelle au Moana, Ginimbi pamoja na dada moja anaitwa Alicia, then kulikuwa kuna mwanaume mwingine. Sasa hii ni video ambayo alishare kwenye akaunti yake ya Instagram. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka jana, mwaka 2019. Hapa katika caption aliandika, mental health should not be jeopardized. Hashtag speak your mind, hashtag emotional safety. Analia hapa wakati akielezea hivi. Sasa alichokuwa anakieleza kwenye hii video ni struggle ambayo anaipitia yeye pia, bila shaka masuala ya depression na nini, afya ya akili, unajua tena masuala hayo ambayo wafahamu kwamba ukiwa katika hali kama hiyo kiukweli sio kitu kizuri. Mtu unakuwa hauna furaha na vitu kama hivyo. Sasa anasema katika hiyo hali, anasema sometimes anajisikia yupo kama katika sehemu fulani hivi yenye giza na kama anapiga kelele hivi na vile vile akipumua kwa shida, gasping for air, na anasema anapiga kelele kuomba msaada kwa watu na watu wana kama hawamuelewi ambacho anakipitia. Unaona? Sasa hiki ambacho alikisema katika hii video, kwa sababu anasema mwisho wa siku na hofia kama sitaweza, I won't make it, yani hawezi vumilia mpaka akaishi miaka mingi zaidi. Sasa wakati yupo katika hii hali anapata hizo hisia za kupotea, kuwa katika hiyo hali ya kuvuta hewa kwa shida na akiomba msaada kutoka kwa watu ama akipiga kelele kuomba msaada, lakini watu hawamsaidii kwa sababu hawaelewi anachokipitia. Sasa hiki ambacho amekisema hapa ndicho exactly kilitokea katika ajali hii, kwa sababu baada ya gari la Ginimbi ambayo ni Rolls Royce kupata ajali, na ajali yenyewe ilikuwa ni kwamba waligonga magari mengine matatu barabarani, then ile gari ikawa imehama na ikaenda imehama barabarani na kwenda kugonga mti. Sasa ilipogonga mti, muda mfupi tu kidogo ile gari ikawa imelipuka. Kuna video ambayo inasambaa ambayo imepostiwa katika mitandao ambayo ndo the moment moto unawaka katika ile gari, alafu utasikia sauti za wanawake wakipiga kelele ambao ndo hawa Michelle pamoja na Alicia wakiomba msaada watu wawasaidie, lakini hawakuweza kusaidiwa kwa sababu inasemekana zile seat belts zilikuwa ngumu sana kuweza kuwatoa kabla ya ile gari kulipuka, kwa sababu Ginimbi wao waliweza kumtoa kabla gari haijalipuka. Sasa hiki ambacho wamekisema katika hii video ndicho kilichotokea kwenye ajali hiyo. Kwa hiyo sasa hivi ukienda katika hii post ambayo mimi nimerudi nyuma na nimeipata, ambayo ina wiki 75 tangu iwekwe, utakuta kuna watu ambao wanasema alijitabiria kifo. Kwa mfano huyu amemtag anasema, she literally predicted her death, bruh. She saw it before it happened. This is one of the hands that were in the RR and Rolls Royce, by the way.
They were out celebrating her birthday. Anasema tu kwamba alijitabiria kifo, alikiona kikija. Huyu mwingine anasema so she saw her time coming long time ago. Damn. Unaona, kwa hiyo ukiingia kwenye hii post utakutana na comments nyingi ambazo ni mpya, ambazo watu wamescroll kwa sababu hii video inasambaa sana mtandaoni, watu wakitaka kujiridhisha kweli alijitabiria kifo, aliona exactly kile ambacho amekisema ndicho kweli kilikuja kutokea kwenye ajali hiyo. Kwa hiyo hii ni video ambayo imesambaa sana mtandaoni huko Zimbabwe kwa sababu huu ni msiba mkubwa sana. Watu hawa ni maarufu mno. Kwa mfano huyu Michelle alikuwa ni mrembo. Video Vixen pia amewahi kuonekana katika video ya Jah Prayzah ya wimbo uitwao Munyaradzi ambao upo katika albamu yake ya Hokoyo. Kwa hiyo alikuwa ni video vixen, lakini sasa hivi maisha yake kabla ya kifo alikuwa ni mtu wa mazoezi sana, na hata ukiangalia video zake unaona kwamba alikuwa video za kufanya fanya mazoezi sana, na vile vile alikuwa tayari amechumbiwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni ndoa, na alikuwa ametoka tu kusherekea siku yake hiyo ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 11 akiwa na umri wa miaka 26. Kwa hiyo hii ni video ambayo kikweli imesambaa sana, na nataka nikuwekee picha za Moana, lakini vile vile nitakuwekea picha za Alicia, ni mrembo vile vile huyu ambaye alikuwepo pia katika hiyo ajali.
Hey, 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 hey.
Hapa ndio walikuwa wanapanda kwenye gari hilo ambalo lilipata ajali na kusababisha vifo vya watu wote wanne waliokuwemo humo ndani. Kwa hiyo naanza kukuwekea picha za Moana, halafu baadaye nitakuwekea picha za Alicia Adams ambaye pia naye alipoteza maisha katika ajali hiyo. Yeye alikuwa ni modo, anajiita ni brand strategist pamoja na mjasiriamali.